Ladies, ladies, ladies and gentlemen, welcome to our YouTube channel. Guys, don't try to swipe up this video. Matiang'i exposes the secret of William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Na kama hujalike video, ensure that umelike, na kama hujasubscribe, ni mara yako kwanza kupata video, ensure that umesubscribe na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu tazama, then uniambie pale kwenye comment section.
Naibu wako atakuwa wa aina gani? Na je, haya yatatokea tena?
Well, my friend, mimi sijakuwa naibu wa rais. Hiyo nianzie hapo.
Wapo kuwa rais.
No, sijakuwa naibu wa rais. Namba mbili, unajua huwezi kuvuka daraja mapema. You cannot cross a bridge in advance. Sijafika hiyo daraja. Ikifika hiyo daraja, tutavuka hiyo daraja na tutapanga vile tutavuka hiyo daraja. Huwezi kusema nikifika kwa ile daraja kati ya Sotik na Nyamira nitaruka ama nitafanya namna gani. Wacha tufike kwa hiyo daraja, tutaamua vile tutavuka hiyo daraja tukifika huko. Asante sana.
Na nikupe nafasi ya kutoa kauli zako za mwisho mwisho tunafunga sasa.
No, mimi nawashukuru nyinyi wote na vile mmeona leo, hata kama nilikuwa nimekasirika na I was a little bit frustrated last week when I did not go to Meru for reasons I told you, because hata Thursday hiyo siku hiyo nilikuwa niende Meru, nilienda tu breakfast meeting ile nilikuwa nayo kabla ya kwenda Meru, nikarudi nyumbani, nimekaa nyumbani the whole day that day kwa sababu nilikuwa frustrated sana. Sababu nilikuwa na hamu sana ya kwenda Meru for the cultural reasons I told you. Mimi bado nataka kufanya ile safari kama ile ya Obama alifanya kwenda Siaya, nende nilale Akili huko, alafu nigonge pale, kwa sababu my uncles wananiambia huko pata wa mbili kwa kodi kwa mahali huko, lakini sawa tu, Mungu atatoa nafasi nyingine ya kwenda huko siku hiyo. Lakini unaona mimi haya masuala ya ujenzi wa taifa letu na maendeleo ya taifa letu mimi nayazungumzia kwa furaha, kwa sababu mimi sina emotional hard feelings about anybody, shida na mtu yeyote. Mimi tu ni yule Mkenya ambaye anataka